Manner. From the trenches to the plaza, same grammar. Love and unity, that a the mantra. Hands up high for the Most High. Every tongue, every tribe, we are one side. If you're hurting, come inside, we no divide. Channel of peace, God a the guide. Dr. Bamba, one man army. Welcome to my channel, come rally. We spread love and unity across the world. Every boy, every girl, let the banner unfurl. Dr. Bamba, one man army. Heart clean, spirit on fire, so calmly. We spread love and unity across the world, across the world, across the world. Hey. From Kingston straight back to Kampala.
Yes guys. Yap. Karibuni sana. Anawasalimia sana. Nataka tuambiane ukweli, ukweli wa mambo. Sasa inataka muangalie tu kutumia macho yenu na akili yenu, na kama hujakuwa ukitazama, nataka ujipee time ya kuangalia, just observe. Tulia nikueleze. Nani amecheki akaona Devi kwa muda mrefu hajakuwa kwa pale kwa studio, ameachia Elvis akaenda pande ya Forex. Haya, hapo ndio nataka sasa tuangalie nani ameangalia vizuri akaona Devi si kuondokea, aliondokea. Devi aliona hapa ni kama kuna vita ya YouTubers wenye wanamfuata sana aweze kuanguka, na wao ni upcoming. Akajipa shughuli kidogo tu, aka step down, akakuwa onekani kwa channel sana, aone kama wale watu wenye wanampiga kama channel zao zitashika ama zitapanda subscriptions na nini na kila kitu, lakini ukiangalia vizuri hazijashika, hazijakuwa na show zinatubamba, hazijakuwa na show ambao zinatubamba kusema kweli. So pale nikaona tena vile waliona Devi ame step down, kwanza wape time tu, awapatie time waweze kufanya chenye alikuwa nafanya, show zibambe kwa channel zao, hazibambi. Sawa, wanashindwa lingine la kufanya. Sasa nikiangalia kwa umbali sana, wamemfuatilia kwa Forex sasa, na hawakuwa wanafanya Forex zamani, walikuwa wanampiga na YouTube. Sasa tena wanampiga na walikuwa wanampiga na YouTube, vile wameona hata akiondokea YouTube show hazishiki kwao, sasa wamemfuata kwa Forex. Nataka uangalie vizuri Forex. Sasa wanajaribu sasa ku show ikuwe kwao, wakipiga Devi ati Forex, ati ni watu ananyang'anya. So nikaona hapa kuna kavita ambako sio vile sisi wote tulikuwa tunafikiria. Hapa ni kama kavita, yani vile tulikuwa tumesema pale mbele kabisa, ni kavita tu kametengenezwa kakushukisha mtu kamwangusha pap juu. Kuna watu wanamweka kwa mdomo leo, kesho, kesho kutwa, kila kitu akifanya tu, yani unashindwa, yani what is wrong now? Kuna kitu moja ukiangalia Devi akiingia YouTube inashika tu. I think hata wengi wenyu mnatamani, mnauliza ako wapi arudi apige show, afanye ma follow ups, show ishike. Haya, pali ameenda, acheni tu tuseme, kusema kweli, mtu akiwa amebarikiwa amebarikiwa. Unampiganga hapa anakosa kubishana yeye na kunyamazia kabisa. Akienda kwingine juu amebarikiwa, bado chenye ameenda kufanya hapo inashika, inabamba kabisa. Nani amerealize Devi sasa ako almost hata kuachana na YouTube? Unajua ameboeka juu ya kutengenezewa mavitu mavitu na boys wanaongea nonsense every year huko, yani na channel zao hazishiki. Kwingineko ameenda kumeshika, sasa wanamfuata huko. So ningependa uweze kuelewa hii si haikuwa vita yenye si tulikuwa tunafikiria.
Kwa nini ufuate mtu hapa umfuate pale kama si vita ya chuki? Haiwezekani. Siwezi kufuata hapa, ukitoka hapa uende kwingine nikufuata hapo, itaonyesha hata mimi mwenyewe niko na chuki. Now how comes ufuate mtu kutoka YouTube aondoke ndio zenyu zishike, zikikosa kushika mnaandamana na yeye pale ameenda, mnamweka tu kwa mdomo kwa biashara yoyote ile. Kwani hakunanga forex? Iko. Iko, but mtu kama ameamua kukutafuta huanga ana make sure amekufuata, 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 amekufuata na afaidiki. Lakini wewe juu baraka zako ziko, hata ukichoma mahindi unapata zinakuliwa mangunia 10 mpaka watu wanasema ni mauchawi, na baraka ziko. Yeah. Now Davy, come back, usitutupe sana, rejea pale kwa studio at least tuweze kukuona na tukusikize kidogo hivi na tuweze kuwatch watch mambo mawili matatu hivi. So usisikize watu sana, ufanye kupokea, hata kama najua mambo ni magumu pale ulipo, but we are waiting for you guys. Huyu jamaa asitoke YouTube juu ni vile naona ni kama ameboeka, lakini nafurahia sana vile kina Elvis pale wanashikilia mambo, kila kitu inaenda sawa sawa. So thank you, thank you, thank you, thank you guys. Msikubali tuletewe mashow zingine ambazo hazishiki za propaganda za mtu mwingine. Hizo sio show. Propaganda za show, yani propaganda za story za mwanaume mwingine ama mwanamke mwingine, hizo sio show. Wacheni tuachane na hii kitu kabisa. Ati kwa channel ukiingia, show yangu inakuanga ni propaganda ya kupiga jamaa fulani, kupiga dem fulani. No. Msikubali hiyo. Hiyo sio show zenye tunakubali hapa. Hizo tuchai ya kukunywa kunywa ati leo tunakunywa ya Davy, leo tunakunywa ya Ndolo, leo tunakunywa, hiyo sio show. Hizo zinaitwa porojo. Fanyeni show zingine ambazo ziko na umuhimu. Asanteni sana fans. Na kama umeona YouTube imeboeka tangu Davy aende, inua mikono juu na unipe like hapo na subscription. Thank you. Mwah. Yes, hello, hello. Tulikuwa tumeachia tukiwa walikuwa kuongelelea forex. Yeah. Forex trading. Yeah. Yeah. Tuweze kuelewana. Najua kukabaridi kalikuwa kengi, so lazima tungejihami kulingana na vile hali ilivyo. Wow. Yeah, karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana. Yep. Yes, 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 yes. Welcome. Welcome, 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 welcome. Yes. Zinazo kwani zinataka kuingiwa namna gani? Kwa namna gani bwana? Yes. Welcome, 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 welcome. Nakwambia hapo ukiingia kwa video tu, ukifungua tu unaingia na like, kushare, na kama huja subscribe unaweza kupatia Ndolo subscription yako hapo iweze kupeleka mbele. Na bado kumbuka nilikwambia pale usiweze kuruka kale ka ad huwa kanacheza hapo, at least kaweze kunisukuma mbele kwa mapeni mawili ama matatu. Naam. Tulikuwa tunaongelelea mambo ya forex. Forex. Kuna mambo yamekuwa yakienea sana, mambo na forex. Hebu wawili watatu hapo waweze kunikomentia hapo. Forex watu wengi wamekuwa wakielewa ni nini forex. Forex trading. Yeah. Uweze kunijibu hapo, forex mmekuwa mkielewa ni kitu gani? Manake imekuwa ikielezwa kwa njia tofauti sana. Anatamani bado kula kamiwa hapa, tuliachana nikikula kamiwa. Imekuwa ikielezwa kwa njia tofauti sana. Kwa mfano, manake najua naongea na ma legends, watu ambao ni watu wazima. Kumekuwa na mpigo wa ukinena kuhusu forex. Unaongelelewa kwanza wewe ni mkulanaji wa nyuma.
Mkula nyuma, yani wewe unafanyia watu forex. So kama saa hii nikikueleza hilo jambo limekuwa la kufanya watu wasitamani ile jambo, ndio isikuwe na competition, isikuwe na competition. So wewe ukisikia forex ni kukuliwa, kukuliwa huko, ma sitting allowance huko manhole. Ukisikia ati forex ni kukuliwa manhole, unaogopa, unaondokea. Hapana, forex trading ndio tunataka kufanya sasa, na right now naongea hivi, sijaona watu wenye mnafanya forex wakiwa kwa hali mbaya sana kwa maisha. So hata kama kunao ambao wanasemekana wanafanya biashara ambayo sio halali, lakini naona mtu kama kijana yetu pale amesonga mbele sana bwana. Forex. So Devi, pahali ulipo, nataka ukuje uonyeshe watu forex ni nini na uonyeshe na mimi vile nitafanya hiyo forex nipate pesa, ama hamtaamini mkiona nikidrive. Itarudia tu kudrive tena, sitaishi tena kwa kahonda. So Devi, naomba tu pahali ulipo, nahitaji unionyeshe kutrade hiyo kitu forex trading, hiyo trading ya forex naitaka. Wenye wanataka kusema sijui na mimi sijui nakulwa nyuma ndio nipate pesa haidhuru vile tu anasema, but what I know, hiyo kitu imekuwa ikielezwa kwa njia ambayo haifai because najua Devi for now anafundisha watu, although kuna watu nimeona kwa mitandao hawakosi kumpiga piga. Aha. Wamekuwa wakieleza sijui mambo tofauti tofauti, na nikaelewa wakati watu wameamua kukupiga, unaweza kaa kando kwanza kwa yale mambo yanafanya uone kama mnabishania, uone kama watachukua hiyo space yako ama hiyo platform yako, bado hawawezi. Juu Devi ni kama ameondokea saa hii, ni kama amerelax tu, aone kama nikiwa kwa mitandao hawa watu wataweza yani kuchachisha kwa channel zao, ndio at least wakuwe na views na wakuwe na followers na nini na nini. Still hawana, still hawana. So walikuwa wanampiga pande hiyo, sasa bado nasikia wanampiga pande ya forex. So hapo ndio nikajua watu wenye chuki wakitaka kukupiga wanakupiganga kila pahali, ha? Kamiwa atafuna hapa. Watu wakitaka kukupiga ama wakianzisha vita yako, lakini naye Mungu ni nani? Huyu kijana akienda pande ya channel YouTube, unapata yeye bado ndiye conqueror. Watu wanaleta vita ndio aondokee, awapee space. Juu hii si ati ni vita ya nini, awapee space ndio waweze hata wao kufanya kitu waonekane, bado hawaonekani na amewapea space juu imagine tu Devi amekuwa muda gani kama hajakuwa jamuona kwa channel. Haya, ndio hiyo akajitupa kwa trade. Sasa pale kwa trading ile ya forex bado watu wanampiga na bado kanashika tu. So na mimi nitasema kaa ni kupigwa, we pigwa na uendelee mbele. Hata mimi Devi nakuhitaji sasa nifanye hiyo trading, nionyeshe vile hapo mambo inaenda. Watu wakitaka kusema vile tu, watu wakosangi la kusema. Hata Yesu alikuwa hapa duniani alisema sio mwana wa Mungu. Sasa kwa mfano ukionyeshwa hiyo kitu na mtu roho safi tu, ukuwe na pesa ya kuwekelea. Nimeona watu wakisikia tu wewe unafanya forex. Huh? Umaskini ni kitu mbaya sana. Wale watu wengi wanaongea hiyo maneno Ukiangalia ni wale maskini maskini ile hohe hai, na hawataki kwenda mbele, wanapiga wanapiga, yani yeye ananga vision. Ananga vision. Sasa Devi anapigwa pande hii YouTube, anaondokea, anasema wacha niondoke nione kama nitapata nafasi ya kujulikana, ya kufame, ya kuwe na fame. Anaenda forex tena, kakishika huko, mnamfuata huko kumpiga, na hakuna kitu mnaweza, hakuna kitu mnaweza pande ya watu wameshindwa kuzidi wafike kiwango chake pande ya YouTube. Sasa wamemfuata forex tena, wanampiga forex mpaka unaweza shangaa, kwani watu mnatakaga namna gani bwana? Eh? People are funny bwana. So mi nikidrive mtasema nini sasa? Ama ni advance kimaisha juu sahii niko down down hivi, nikiadvance mtasema nini tena? Eh? So David, nakuhitaji mimi kwanza, mimi nakuhitaji unionyeshe forex na watu waone step yenye kakifaulu niruke tu pande hiyo ingine, ng'ambo hiyo ingine, nisikie tena na mimi watu wataniambia, wakitaka kuniambia nimeanza kukula watu ba back back ni sawa. Watu wakosangi la kusema. So guys, nilikuwa nataka muelewe hivi, kuna kitu nimeangalia vizuri kabisa kwa muda mrefu, na si kupenda Devi ama nini. Uangalie tu ile time amekaa sana bila kuingia kwa nini kwa YouTube. Ni kama ameachia kina Elvis hizo mavitu zote, na ni vitu very expensive, just imagine. Ameondoka na still wenye wanampiga, wenye walikuwa wanampiga hawajafika kiwango yake bado. Cause mimi nimekuwa nikiangalia Devi hajakuwa akikuwa kwa mitandao kwa YouTube sana, ameacha kina Elvo pale, lakini wenye wanampiga nikiangalia bado wako chini. So vile amewachia wabishane na channel yake kama yeye hayuko huko tena, wamemfuata pale kwa trading tena, wanasema trading, kwani hakunanga trading? Iko, iko, iko. Sasa wameileta vingine, so ni kama mtu ambaye ameamua kukupiga from A to Z popote uendapo. So kuna watu wa aina hiyo. So guys, muelewe hii vita ni tofauti na vile nyinyi mnafikiria kwa akili yenu. Hapa ni ile tu kuamulia, watu wanaungana wanasema aki aka kajamaa tukapige mpaka to make sure kameenda chini kabisa. Usikubali, usikubali. One day utahitaji kwenda mbele pia wewe, na utakuwa na roho yenye iko nayo kijana, ama roho zingine utakuanga nazo. Unapigwa, unapigwa, unapigwa na ushuki, bado una stand firm kwa ground. We ni mbaya, ni mbaya msii.